Ya, nikusalimu tena kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa, na natamani endelee na somo langu nililolianza jana kwa habari ya hekima ya kukusaidia kwenye ndoa yako. Sasa leo nataka nizungumzie katika eneo la kuelewana. Kati ya jambo la muhimu sana ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba tumezaliwa katika maeneo tofauti tofauti, tumekutana na watu tofauti tofauti, tumepewa mawazo tofauti tofauti ambayo yametutengenezea worldview fulani kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Na ndio sababu kuna mtu anaweza akawa anasema maisha ya mjini kwangu mimi yananiboa kwa sababu ya foleni, kwa sababu ya wingi wa watu wengi. Lakini mwingine anasema maisha ya mjini hayaniboi kwa sababu ya fursa za kibiashara, fursa za kazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunatofautiana sana namna ambavyo tuna perceive mambo katika dunia hii tulionayo. Sasa ndoa ni fursa ya kuelewana, ni fursa ya ni platform ya kupata mawazo mapya ambayo pengine we haukuwa nayo. Kwa hivyo inapotokea kwenye ndoa kunakuwa kuna mawazo tofauti tofauti yanayokinzana, hatupaswi kutafuta mshindi ni nani. Hatupaswi kuiweka mada mezani ili mmoja aonekane ameshinda, lakini tunaweka mada mezani ili tutafute kuelewana. Kwa mfano mimi napenda kuishi, mmoja anasema anapenda kuishi maeneo ambayo hayana jam, maeneo yenye utulivu. Mwingine anataka aishi mjini sana. Tunachokitafuta pale, tunaweza tukaangalia sehemu ambayo inaweza ikatufavor wote. Ikakufavor wewe ambaye umesema unatamani uishi sehemu zenye utulivu ambazo hazina jam nyingi, na huyu ambaye anatamani aishi sehemu zilizochangamka. Kwa hiyo ndoa ni platform ya kumuelewa mwingine, sio platform ya kutafuta mshindi. No, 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 no. Kwa hiyo hii itakusaidia katika ndoa yako. Always, siku zote tafuta kumuelewa mwenzako anatamani nini au anataka nini, na isiwe ni kuhusu wewe tu na matakwa yako. Mungu akubariki sana, asubuhi njema na kazi njema pia.